Lakini kwa sababu mimi ni wa mkoa mzima, napenda kuacha legacy katika kila halmashauri. Sasa huku ni kwetu. Niliona kuna hii shughuli nzuri sana. Nilikuwa kwenye kamati ya miundombinu, ndio ilikuwa rahisi sana hata kumfuatilia. Hata hii program nimeifuatilia muda mrefu sana sana, hata yeye anajua nimeshasumbuana naye sana mpaka ameona kero kwake. Ili kuondoa kero, malizia mtu we shuhuda. Nimemganda yani kama vile ruba. Mara kwanza alikuja mwenyewe, nashukuru afisa mipango, nakushukuru sana. Alikuja mkamtembeza kwenye baadhi ya shule. Safari hii nilipoona mambo yanaendelea, nikamwambia bwana, na mimi bwana, mimi kwangu bado. Nia yangu angalau kila eneo, maana hapa nafanya hivi, lakini Mafinga niko kwenye mambo ya kilimo cha parachichi na shamba kubwa sana ambalo na yenyewe kuna program ambayo nitaintroduce kwa vijana ili waweze kujiajiri kupitia kilimo. Kwa hiyo hii naomba yenu jamani, Kilolo hii ni ya kwetu wote, tufanye tusaidiane, hili jambo liweze kwenda, tuwasaidie kweli vijana wetu. Mimi nitasikia raha nikiona vijana wa Kilolo wamekuwa namba 1 Tanzania tena, sio katika mkoa. Jinsi ambavyo nimemfuatilia huyu, wanafanya vizuri. Nimeenda paka kwenye shule ambazo amefunga hizo nani, hizo lebo vizuri sana. Lakini kuna kitu nataka kuambia kwamba kama zitatumika sana, maanake itakuwa rahisi kufikia wilaya nzima, maanake kuna vitu wanaangalia.
Naitwa Mwalimu Nelson Milanzi, afisa elimu sekondari halmashauri ya wilaya ya Kilolo. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Ritta Kabati, mbunge wa viti maalum mkoa wa Iringa, kwa kushirikiana na mradi wa Lineo ambao wameamua kutuletea mradi wa kompyuta laptops kwa shule zetu nne za Udzungwa, Kilolo, Selebu pamoja na Nyalumbu.
Lineo.
Lakini Mheshimiwa Ritta Kabati amesema kwamba mradi huu sio kwamba utaishia hapo tu, isipokuwa ataendelea na shule nyingine, lakini kwa awamu ya kwanza tutapatiwa katika shule zetu hizo nne. Mradi huu utawasaidia sio tu walimu kwa ajili ya kupata materials mbalimbali pamoja na kupata au kuona namna gani ya kufanya practicals kwa njia ya urahisi, bali pia utawasaidia pamoja na watoto wetu ambao wapo katika karne hii ya kidijitali zaidi. Watoto wetu watapata materials mbalimbali humo, watajifunza namna gani ya kufanya practicals mbalimbali, lakini pia watapata vitu vingine zaidi vya kisasa ambavyo vitaweza kuwajenga kwa ajili ya manufaa yao kwa baadaye. Lakini tu niseme kwamba tukishapata mradi huu, sisi kama walimu tutajitahidi zaidi kuangalia watoto wetu hawajifunzi vile vitu ambavyo haviendani na maadili yetu ya Kitanzania. Tutajitahidi kwamba vitumike au laptops hizo zitumike kwa ajili ya manufaa yao na sio kwa ajili ya kuwapotosha. Asante sana.
Kwa majina naitwa David Nyangaka ambaye ni afisa TEHAMA wa mkoa wa Arusha, lakini mratibu wa shirika lisilo la serikali lijulikanalo kama Renel International Education Outreach. Shirika hili limeweza kugawa kompyuta kwenye zaidi ya halmashauri 18 Tanzania na mikoa 7. Na kwa sasa focus ipo kwa halmashauri ya wilaya ya Kilolo, na nipata mwaliko Mheshimiwa mbunge Ritta Kabati ambaye ameona kuna haja sasa na Iringa tuweze kusaidia Kilolo. Kimsingi tutakwenda kusaidia shule 4 kwa maana laptop 80, ikiwa ni kila shule itapata laptop 20 na vifaa vyake. Lakini tutafunga mfumo unaoitwa server client, ambapo ndani ya server ile tumeweka vitabu vya ziada na kiada, tumeweka past paper ya masomo ya Tanzania kutoka mwaka 1988 mpaka mwaka jana. Hii itakwenda kusaidia urahisishaji wa kujifunza baina ya walimu na wanafunzi wao. Lakini kipekee nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa maana ya kwamba ameona sasa ni tija kwa halmashauri hii, kwa maana ya shule hizi 4 kuweza kunufaika na mradi huu kutoka Renel International Education Outreach. Kimsingi huu ni mwanzo tu, kwa maana ya kwamba wanufaika ni shule 4, lakini kadiri matumizi yatakavyokuwa mazuri, matumizi sahihi na salama ya TEHAMA, tutaweza kuongeza kompyuta hizo kwenye shule hizo, lakini pia kuongeza wigo zaidi kuweza kuzifikia shule mbalimbali. Ni mradi mzuri kwa kweli, kwa sababu unapata vitabu vya ziada na kiada, unapata past paper masomo Tanzania kutoka mwaka 1988 mpaka mwaka jana, lakini pia unafanya hiyo virtual lab, kwa maana kwamba watoto sasa wanaweza kufanya practical ya masomo ya science bila kwenda kwenye maabara zile, kwa maana tayari wanaweza kufanya pale simulation Na akaona vitu vikitokea. Hii inaweza kuwajenga zaidi wanafunzi na kuwa wabunifu na kuweza kufahamu vitu kiuhalisia.